Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole hapa pamoja na Diamond Platnumz.
Yep.
Juzi tuweza kukuletea story kwamba Diamond kipindi yuko kule South Africa aliweza kuposti video ambayo inaonyesha ameweka meno ya almasi, meno ya Diamond, na timu Zari kule waliweza kuposti hiyo video na kumsifia sana Zari Boss Lady kwamba yeye bwana ndo aliye mshauri Diamond akuweke hayo meno ya Diamond, meno ya almasi, unaona.
Almasi. Okay.
Na Diamond alionyesha akiwa na furaha kweli kweli, watu wengine wakaanza kusema da, ukimwangalia sasa hivi Diamond ni mtu ambaye ana furaha sana kwa sababu yupo na Zari Boss Lady.
Yep.
Lakini kumbe bwana walikuwa wanaongea tu, kumbe Zari mwenyewe anajua nini ambacho kipo nyuma ya pazia.
Kabisa.
Ni kwamba yeye yupo na mpenzi wake, maisha yanaendelea. So wale watu ambao wana dhani kwamba labda Diamond kila kitu ambacho alikuwa anakifanya ni kwa sababu ya ushauri wa Zari, kwamba Zari na Diamond huenda watakuwa wamerudiana, akaja kututhibitishia juzi kwamba sio kweli kwa kumposti mpenzi wake na kusema kwamba Ramadhani almost done.
Hicho kitu si. Kwa maanake karibu tena Dark Stallion.
Karibu tena. Sasa Juma Lokole bwana akaweza tena kuposti picha hapa ambayo ni video kabisa ambayo inamuonesha Diamond akiwa anatuonesha jinsi ambavyo anamiliki vitu vya thamani aina ya Diamond.
Okay.
Vitu vya thamani aina ya Diamond. Hapo ukiangalia ana chain ya mkononi ni ya Diamond, lakini vile vile ana pete ya Diamond, ana chain ya shingoni ya Diamond, ana saa Diamond, ana meno Diamond.
Diamond. Kwa maanake ukipiga hesabu hapo, ukiangalia saa almasi, meno ya almasi, hiyo bracelet ya almasi, kila kitu maanake ni vitu vya gharama hatari sana sana.
Jamani, yuko vizuri huyu. Pesa nyingi sana. Hivi vitu vya gharama sana. Na ukiangalia hapa kwa umakini hapa, utaweza kugundua kwamba hapa kwenye t-shirt hapa kwenye nali kwenye shirt ni t-shirt aliyovaa hii, sijui ni t-shirt, sijui mkoti, sijui nini, sio kama sweta sijui nini, kuna alama pia Diamond.
Okay. Okay. Alafu inang'aa na yenyewe pia.
Si Diamond iko hapo hivi, umeiona ile Diamond?
Kuna mchoro wa Diamond alafu inang'aa. Kwa hiyo inaonekana mwamba ameamua ni kuvaa madini tu, kwamba jeuri ya pesa.
Ni hatari bwana. Madini tu.
Nyie wa Tanzania mnaosema sina pesa.
Hivi tunakumbukaga kwenye ile interview yake alisema kuna vitu vya gharama kubwa sana aga ananunua, lakini aga hataki kushow off.
Yeah.
Kama macheni anasema sijui alinunua dola laki ngapi, sijui 100,000, sijui na ngapi ngapi.
Yeah, ana macheni cheni mengi sana, alafu ya gharama.
Sasa jiulize mtu anachukua cheni dola laki na kitu.
Mbona hatari sana. Huyu jamaa,
Dola 150,000, 130,000, vitu vya kawaida.
kwa jamaa say, of course ni pesa.
Juma Lokole akaja akaandika kwamba mwili mzima umejaa madini ya almasi. Bosi amebeba nyumba mbili za Mbezi Beach, mwili wake kwa mwilini mwake kuna deki
Mwili mzima umejaa madini.
madini ya almasi. Na bosi kabeba nyumba mbili za Mbezi Beach.
Hatari sana.
Mwilini mwake kuna deki.
Kwa maana yake pesa inaongea. Kwa maana yake hapo wakisema kwamba akupatia hata cheni moja, unanunua bodaboda.
Sasa naongea bwana. Huyu hapa anaitwa Toto anasema kwamba kabrini hakuna vitu hivyo, ni yeye na sanda tu. Utasikia leta kokoto. Anasema ujue wanajaza nafasi iliyo wazi, mara leta ubao. Kwamba mara leta ubao, miti na majani.
Jamani. Lakini sometimes leta ubao.
Kwamba utasikia leta kokoto, maana yake ujue wanajaza sehemu zilizoachwa wazi, na sio leta madini ya almasi.
Nafasi ambayo iko wazi. Leta hizo nani zake hizo tu nani?
Jamani sawa, unajua bana kuna kuishi.
Yeah.
Sawa tunapo wanasema lakini tukumbuke na kuishi kwamba unapo nani mauti yapo tu, kwa sababu hakuna mtu asiyejua kwamba kuna mauti.
Kufa kupo. Yeah, kumbe tuishi.
Kwa hivi vitu kama unaweza
Wanasema nilisikia story moja hivi, anasema Michael Jackson alikuwa anataka kupingana na kifo.
Yeah. Alikuwa anataka ishi miaka 150 kulingana na yeye kwamba mimi nataka niishi miaka 150.
Na unakwambia kwenye chumba chake aliweka kila kitu, oxygen,
Yeah. Mpaka na watu ambao watu special, kama ikitokea figo moja imefeli, mmoja we chukua figo ya huyo. Walikuwepo special, alishaandaliwa.
moyo labda umefeli.
Msambazi wa jamaa nipe moyo wake. Kwa maana yake akafa na 53 si 50.
Lakini mwisho wa siku akafa na miaka 50.
Kwa maana yake maisha bana, sometimes ndio tunaishi tu haya mambo ya kununua.
Yaani kufa kupo lakini ishi.
Ishi pia kwa haya mapambo ni sawa, atayaacha. Hizo hata kama anatagua meza yake akiacha hizo cheni.
Kwa nataka kuniambia huyu jamaa tamani yani vitu kama hivyo.
Ndio sisi maskini mara nyingi kutokana na maneno yale. Sisi ndo tunajifanya tunamjua Mungu. Ndio maana wakamwambia siku hizi ile watu wanasema kwamba siku hizi wale ile kauli ya kwamba matajiri ni vigumu kwenda kuona ufalme wa mbingu. Naona kama maskini ndo tunakuwa wagumu. Kwa sababu sisi ndo tunakuwa na chuki ambazo Mwenyezi Mungu anakataa.
Yeah.
Tunakuwa na watu, yani tunachukia mtu hata bila sababu. Sasa nafikiri wewe utaona ufalme wa mbingu kwa kumchukia mtu. Inakuwa sio poa.
Wezi. Huyu hapa anaitwa Hana anakuja kusema kwamba 100% ataenda na mali yake tu, matendo yake. Kwamba 100% ataenda na amali yake.
Hataenda.
Ataenda na amali yake tu, yani matendo yake.
Okay, matendo yake.
Huyu hapa anaitwa Vovobi. Wewe ndio umeniambia nisome majina sasa.
Majina mengine.
Huyu anaitwa Vovobi. Vovobi anasema kwamba muache jamani, hivi mnajua alipotoka, muacheni enjoy life, kesho yake haijui, lakini muacheni ale jasho lake.
Okay, yeye ndo kapambana. Yeye mwenyewe ambaye alikuwa anatamani. Watu mbona nani msikia si kwa ni Rick Ross si nani juzi kati kanunua saa ya bilioni 52.
Rick Ross.
B si bilioni 150, ni pesa nyingi.
Ilikuwa ni bilioni 40, sio uliniambia mwenye sijui 40 sijui 40 ngapi?
Bilioni si 40 kitu unaona kwa maana yake kawaida ni tu ni saa tu, alafu nenyewe ni almasi. Yaani ule mshale wake almasi, kila kitu ni almasi. Kwa mtu ananunua kwamba hizi mimi pesa nanunua hii saa. Nitengenezeni saa ya B. Umeona maisha yanaendelea. Kawaida tu, pesa zipo mpaka za ziada.
Na nilisikiaga kipindi fulani, sijui ilikuwa ni story ya kweli ile, kwamba 50 Cent alienda kumfunga mtoto wake hatumii hela.
Nani? Alikuwa nasikia hata mimi sasa sijui ni kweli. Si Bill Gates anasemaga si mtoto wa Bill Gates, si Bill Gates sina kama amefungulia mashtaka kwa sababu hatumii pesa.
Mimi nilisikia mtoto wa 50 Cent.
Sasa jamani, yeah, zipo kwa sababu mimi nimetafuta hela kwa ajili yenu, nani atumie pesa zangu?
Hiyo ipo. Pesa zipo.
Kwa weka ndani huyu kijana atumie pesa. Alafu mtoto nasikia kwamba akajibu kwamba mimi mwenyewe na pesa za kujitosheleza ambazo yani haitaki tena niombe kwa baba. Yani unajikuta sasa pesa ziende wapi? Tupo sisi kwa hatuna tushachalala. Na maisha bana. Hatari sana. Maisha ni au una hela ya kula alafu mtu akwambia anapeleka polisi hatumii hela, hatumii pesa zake.
Wewe una hela kula.
Alafu mtu anasema mwenyewe na pesa. Yaani mimi na pesa ambazo sio za kuisha leo. Hapo kwambia sasa utafanyaje sasa? Changamoto sana. Ndio maisha. Tafute pesa.
Huyu mwingine anasema kwamba kufuru hizo wanajisahau kuwa kuna wenye mahitaji. Hizo pesa angenunua chakula na nguo zingewasaidia sana muda mrefu watu wenye uhitaji.
Watu wa hivyo waga ndio wanatoa laana hao.
Acha. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.